Novemba 19, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala alihudhuria uzinduzi wa usajili wa vitambulisho vya taifa katika viwanja vya shule ya msingi Mkendo, manispaa Musoma mkoani hapa. Uzinduzi uliofanywa na naibu waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamad Masauni.
Tunashukuru sana.
Baada ya uzinduzi huo, Kamishna Jenerali Dr. Anna Makakala akiwa pamoja na naibu waziri na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara walitembelea mpaka wa Sirari na eneo la Mtimlabu na Nyamihondo ambalo ni mpaka kati ya nchi ya Kenya na Tanzania na kupata nafasi ya kusema haya.
Tushirikiane, mtu ambaye yoyote anafanya kazi hii na anajua au anapata taarifa sehemu nyingine atupe taarifa.
Mapema leo kamishina huyu ameongea na watumishi wa idara ya uhamiaji hapo mkoani Mara na kisha kuelekea Butiama na kuweka shada la maua katika kaburi la hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kisha kusema changamoto alizoziona sasa ni muda wa kuzitatua ili Watanzania waishi salama.
Watu wanaishi bila kufuata taratibu. Na watu ambao watakuwa wanafanya taratibu wanawaficha, labda pengine wanatumia nyumba zao kuficha watu ambao hawastahili. Kwa hiyo sheria ya uhamiaji iko wazi kwamba watu hawa wakibainika wanapata na wakibainika watapata adhabu ya kufungwa jela na pia kutaifishwa zile vyombo vyao vyote kama ni vya usafiri au kama ni nyumba, kuficha watu ambao wanaishi sivyo kihalali.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.